Yes, leo kwenye Showtime ya Country Wizzy tuko na Bamia hapa na tunataka kupiga naye story mbili tatu juu ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa muziki na Bongo Flava. Bab, mambo vipi?
Poa, wagwan.
Fresh kama kaa.
All good.
Uko poa?
Fresh, sijajua wewe.
Mimi niko poa pia. Umepoa lakini umependeza kweli kweli.
Thank you so much. Tafuta kama kuna mdada kapoa kama mimi hapa. Mtafute alafu niletee, nimpe hela. Nimrudishie hela yake alivyopendeza.
Mbona umekuwa na tabia ya kujiamini sana? Kipi kimekuwa kikufanya mara kwa mara hujiamini namna hii?
Jamani, mimi ni mwanamke mzuri, mrembo, rapper, best rapper in this East Africa, Tanzania. Kwa nini nisiwe na confidence? Kwa nini sijiamini bwana? Mwanamke kujiamini.
Okay. Moja ya vitu ambavyo naona watu wengi wanakuwa wakicomplain kwenye social media ni swala la muonekano wako wa tattoo. Of course zinakupendeza, lakini kuna watu wengine waga wanazichukulia negative. Hivi una lipi la kuambia?
I don't care. I'ma do me. No one pay my bills, so shut your mouth. Don't talk about my tattoos cause hazitakukulipia wewe bili wala hazitakubadilishia maisha yako kutoka kwenye magumu kwenda kuwa tajiri. Achana na mimi, huu mwili wangu nishaamua kuchafua ni mimi. Sidhani kama wewe unatakiwa ujudge sana kwa sababu watu, mbona watu kibao wamechora tattoo? Why me? Why mimi? Kwanza why mimi? Why me?
Labda wanakupenda lakini anaona kidesign kama hiyo.
Ah, kama ukinipenda mimi nipende na tattoo zangu. Ukinipenda mimi inabidi unipende na tattoo zangu. Ukiwa unipendi, eti unanipenda alafu eti upende tattoo zangu, utakuwa you are mad crazy. Yes, kama
Tana yuko wapi?
atakuwa kwao maybe.
Ila mko poa naye?
Yeah, we good.
Gang iko vizuri kweli?
Why are you saying that? Why are you asking that?
Nauliza kwa sababu nowadays ni kama hatuwaoni kama zamani hivi.
Au ba mimi sitaki kumwongelea Tana jamani, tuongelee kuhusu Country Boy, tuongelee kuhusiana na mimi kwa sababu I'm not here for Tana.
Okay.
I'm here for my G, my homie, my daddy, my father, yule boy, Country Boy.
Okay.
So don't ask me about Tana no more kwa sababu nimeshakutana na interview kama mbili tatu, kila saa Tana Tana. Maybe kwa sababu ndo tulikuwa pamoja alafu watu hamtuoni tena pamoja, lakini haimaanishi kutokuwa pamoja na mtu basi kuna vitu fulani haviendelei au namna gani vipi. Sasa kuifanya iwe issue kubwa inaonekana kama mimi sijui naongea sana, hapana, lakini mi naona kwa upande wangu tupo poa tu.
Okay.
Alafu sitaki tena kuongelea mama.
Okay. Hivi Female Gang inafikiria kufanya collaboration na lebo gani hapa Tanzania?
Hakuna Female Gang.
Hakuna Female Gang?
Mimi ndo nimesema.
Okay.
Yeah, na sijajua kama hiyo ni collab itakuwa ba miaka huko mbeleni sana. Yeah, but kwa hilo sijafikiria mimi kama mwanzilishi wa Female Gang, sijafikiria hicho kitu kwa sasa hivi. Maybe inshallah huko mbele.
Kipi ambacho Tana anazingatia akitaka kutoka nyumbani kuelekea kwenye event kama hii?
Why Tana? Why not me?
Okay, I'm sorry. Bamia, kipi unachozingatia unapotaka kutoka nyumbani na kuja kwenye event kama hii?
Okay. Maokoto.
Makoto.
Lazima uwe na hela kwa sababu kama usipokuwa na hela utatoa macho wewe kwenye meza za watu, utatoa macho kwenye vinywaji vya watu mpaka uchanganyikiwe.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza sio mimi tu, mtu yoyote unapotoka kwa nyumbani, cha kwanza zingatia maokoto ili usitie unyonge, usiwe mtu fulani yani, unajua ukiwa na hela, yani kama mimi hapa nina hela, kwa hiyo ndio maana najishaua, nina confidence, ninajiamini kwa sababu ninayo na najua kabisa nilivyotoka kwa nyumbani nimehakikisha kabisa kwamba nina kiasi cha pesa, naenda huko nitanunua kinywaji changu, sitokaa nianze kulambalamba vinywaji vya watu. Hapana, mimi sio chawa. Okay? Cha pili, lazima nizingatie nywele yangu iwe vizuri, muonekano wangu, outfit, kiatu changu, kwa sababu mimi watu washazoea au watu wanajua kwamba mimi ni mpoaji. Kwa hiyo sometimes mimi hata unaweza ukanialika kwenye event afu nikawa sina nguo ya kuvaa, siji. Kwa nini nivae kitu cha kawaida nije? Why? Akati I know myself, I know that mimi na style fulani nikivaa, nikiingia sehemu fulani kwamba watu wote macho kwako. That's what's up. Na hiyo ndo maana ya kuwa msanii, inabidi watu wakuangalie. So unaenda sehemu umevaa tu kama unaenda zako dukani mwana, hapana. Vaa pendeza, vaa vizuri, nukia. Utaona kila mtu anakupapatikia na kushobokea hata kama huna hela. We vaa vizuri, pendeza.
Kuwa smart. Kwanza shangaga tu watu wanaenda kwenye ma event wachafu wachafu, wamevaa tu wanavyojisikia wao. Vaa vizuri, penda hata kama mkaka sema na umepoa, umevaa jinsi zako nini, ndani umekuwa t-shirt yako, baki kuna mwenzako hapa angekuja akavaa shati la maua maua, lipensi, misoksi imekuja kama Mnyakyusa bana.
Okay. Barbie, mara kwa mara nikikuona kwenye event sikuonagi ukija na mwenza wako.
Yeah.
It means kwamba huna boyfriend?
Boyfriend wangu boyfriend mwenza. Yaani mwenza si ndio boyfriend.
Anaweza akawa boyfriend au husband kama tayari umeolewa.
Husband, mimi sijaolewa.
So boyfriend.
Boyfriend mwenyewe sina. Nipo tu.
Sasa unaishije?
Naishije? Unamaanisha nini? Mbona mwana swali lako la mtego?
Sasa ngoja kwanza hivi, twende tu tuongee tu ukweli Barbie. Yaani dada mzuri kama wewe uniambie huna boyfriend, huna husband. Sasa lazima nikuoje, unaishishije? It means kwamba uko DM hakuna message unazoziona. It means mtaani hakuna watu ambao wanakuita. It means hata kwenye industry ya Bongo Flava wasanii wote hawa maelfu hakuna anayemtaka Barbie.
Wapo tena, sio mmoja, ni wengi sana, wengine watu wangu wa karibu. Lakini Watanzania hawana kitu kinachoitwa love, hawajui upendo, hawajui. Mtu anataka tu apige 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 apige, kageuka pembeni, kalala, kesho umetimka. No, hayo sio mapenzi. Mapenzi bwana, da ni mapenzi bwana. Mimi sijui bwana, mimi sijui kwa sababu sioni, sijaona mtu ambaye anaweza kunikosha mimi kwamba huyu akawa rafiki yangu, akawa mpenzi wangu, akanisapoti, tukawa pamoja, sijaona. Kwa hiyo na nahisi Watanzania wako tayari kwa hilo. Yaani kwanza ati kwanza kubembelezana, mna kado, mna nini, sio na kusapoti, hawako hivyo tayari. Kwanza ukiwa na boyfriend hataki kukushow off, hataki kukuonesha kwa sababu anakuwa na mambo yake ya kimeusho anakuwa anafanya, kwa hiyo anailinda ile kuliko hata kusema kwamba wewe ni mwanamke wangu. Inabidi kwamba niwaaminishe watu kwamba wewe ni mwanamke wangu na mimi nitakupenda kwa mapenzi yote, na yani mpaka mtu mwingine, mpaka jirani yako aone wivu.
Sawa. Okay.
Ndio hivyo inavyotakiwa. Lakini Bongo,
Kwa hiyo Bongo hakuna wanaume wenye mapenzi. Wanaume wenye mapenzi wako nchi gani?
wewe niambie wanaume wenye mapenzi wako India.
Wako nchi gani kwanza, hebu niambie. India, eh? Okay. Okay. Tutoke huko. Natamani ujaribu kushauri kitu. Nowadays ma legend wawili wanawake ambao waliwatangulia kwenye muziki wamekuwa wakinukuliwa kutupiana maneno kwenye mitandao Instagram na X ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter, namaanisha Ray C na Lady JayDee. Wamekuwa wakinukuliwa kwamba wanajibizana hivi na vile, huyu anasema mimi nimebarikiwa mtoto, huyu anasema mimi sijawahi kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Una lipi la kuwashauri kama binti ambaye pia unafanya game moja na wao?
Waache, kwa sababu wanakuwa wanazingua. Hicho tu, waache hizo mambo, ni watu wazima. Hakuna haja ya kukaa kwanza kutweet, sijui kuanza kwenda kwenye page yako kuandika maneno mengi. Labda kama wanatafuta kiki, ila kama ni kweli wanazingua. Waache hizo mambo. Kila mtu ashike hamsini zake. Lady JayDee, my sister, aendelee kufanya mziki, atupe burudani nzuri, apige mashow, watu tuje kama hivi kwa Country Boy. Ray C alee mtoto, akishakaa vizuri aachie na yeye mangoma, kwa sababu she still got it. Like mimi nikimwangalia Ray C naona kabisa kwamba yani ana deserve kuendelea kufanya mziki kwa sababu she's very beautiful. Tena kama sasa hivi amekuwa mdada very sexy. Kwa hiyo angerudi angetupigia yale madude yake yale kama kiuno kama nakifanya fanya hivi. Noma sana.
Okay. Barbie, kuna kipindi unafanya interview hapa kati, kuna jamaa mmoja alipita hivi pembeni yangu akaniuliza. Nikasema mimi ngoja tu nikuulize kama utanimind anyway, lakini mimi nauliza. Jamaa alisema huu dada anapendezaga sana. Na kwa kweli yani tulivyokuwa tunamuona kwenye picha tulidhani ndivyo, lakini sasa hivi tumejionea live. Anapendeza kweli kweli. Lakini je, yaliyomo yamo?
Yaliomo yamo yapi mauno? Kama mauno ninayo au unaongelea nini?
I think huko ndo alikokuwa anamaanisha.
Hey, jamani, hivi kuna hilo swala kweli la kuuliza? Bro. Yani ndo maana ngoja nyamaze, mambo mengine sio kuongelea mbele za watu.
Okay. La mwisho kati ya Diamond, Alikiba na Harmonize, Barbie anaenda na nani?
Yeah. Sendi na mtu yoyote. Kwenda wapi kwanza?
Yaani kati ya Diamond, Alikiba na Harmonize wamesimama hapo, unaambiwa pita tuna mmoja, nendeni kidimbwi mkaenjoy kwenye show ya Country Wizzy. Unaenda na nani?
Fresh Boys.
Asante.
Thank you too.